Unaambiwa kwamba fahari ya kijana ni nguvu zake. Ni wajibu wako kumchezea Mungu wakati wa ujana wako.
Acha nikueleze historia fupi ya kijana aliyekuwa mkamilifu wewe.
Nyumbani mwa Potifa.
Acha nikueleze historia fupi ya kijana aliyekuwa mkamilifu wewe.
Nyumbani mwa Potifa. Kijana Yusufu alikuwa mkamilifu nyumbani mwa Potifa.
Kijana
Yusufu alikuwa mkamilifu nyumbani mwa Potifa.
Hakuogopa mwanadamu yeye.
Hakuogopa mwanadamu, bali alimwogopa Mungu kwa ujana wake.
Hakuogopa mwanadamu,
Hakuogopa mwanadamu, bali alimwogopa Mungu kwa ujana wake.
Mke Potifa alitaka Yusufu azini naye. Mke Potifa alitaka Yusufu azini naye.
Lakini Yusufu alikataa, sitamkosea Mungu wangu.
Lakini Yusufu alikataa.
Lakini Yusufu alikataa, sitamkosea Mungu wangu. Akasingizia maneno ya uongo kwa mumewe, Yusufu katupwa jela, lakini kashinda jaribu. Akasingizia maneno ya uongo kwa mumewe, Yusufu katupwa jela, lakini kashinda jaribu.
Enyi vijana, mwogopeni Mungu. Enyi vijana, mwogopeni Mungu.
Kimbieni tamaa za ujanani, ndilo lasumbua watu wengi kutokujua neno la Mungu. Kimbieni tamaa za ujanani, ndilo lasumbua watu wengi kutokujua neno la Mungu.
Enyi vijana, mwogopeni Mungu. Enyi vijana, mwogopeni Mungu.
Kimbieni tamaa za ujanani, ndilo lasumbua watu wengi kutokujua neno la Mungu. Kimbieni tamaa za ujanani, ndilo lasumbua watu wengi kutokujua neno la Mungu. Akasingizia maneno ya uongo kwa mumewe, Yusufu katupwa jela, lakini kashinda jaribu. Akasingizia maneno ya uongo kwa mumewe, Yusufu katupwa jela, lakini kashinda jaribu. Mtoto Yusufu, ewe Bwana
Baba,